Hii miradi ambayo tumepita tumeiona, lakini ile ambayo hatukuiona ni vizuri wananchi pia wakajua kwamba kazi inafanywa kubwa katika kata hii ya KOMASWA na Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Samia, lakini pia na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Tumepita tumeona kazi ambayo mnafanya na wananchi kwenye zahanati pale ya KOMASWA ambako tumewachangia pia mfuko wa jimbo milioni 5.
Ndio. Ya KOMASWA. Ndio.
Naomba wananchi wale wapate salamu zetu kwamba tunaunga mkono Mheshimiwa Rais anawapenda, na ni vizuri wananchi wanapokuwa wameona changamoto yao wakaibuka wenyewe, inakuwa na nguvu zaidi katika utekelezaji. Na sisi kama viongozi tuendelee kuunga mkono. Pale kuna mradi wa maji zaidi ya milioni 300 ambao utasaidia pia kupunguza changamoto.
Ndio.
Bahati nzuri kata yenu pia ni wafugaji, ni wakulima, maji yale yatasaidia pia wanyama pamoja na binadamu.
Ndio.
Lakini tumefika pia sekondari ya Manga ambako pale Manga mmepata fedha ya CSR, mnatengeneza vitanda ambavyo itasaidia vijana wetu, lakini pia mnajenga bafu za kuogea, mnajenga pia vyoo vya walimu na wanafunzi.
Ndio. Ndio. Bafu 11.
Na hapa hilo jengo ni alama ya kudumu kwamba wakati wetu wa miaka miwili tano fedha ya CSR angalau imeenda kwenye kata zote, na kata ya KOMASWA imepata milioni 76, ambako kwa kamati yetu ya maendeleo imependekeza pale kuna milioni 37 na laki 5, imepeleka kwenye bafu kwa milioni 14, lakini pia imepeleka kutengeneza vitanda kwa milioni 24.5.
Ndio. Ndio. 24.
Na hapo nataka nikuhakikishie tulichokubaliana na wataalamu wetu ni kwamba waungane na watu wa Barrick kwa maana ya mgodi, ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wetu wapitie kuhakiki miradi ambayo inaendelea. Sijapata malalamiko kwamba miradi haijafanyika. Nimezunguka almost hapa namalizia kata ambazo nimeenda kata zote, miradi imeenda vizuri. Niwapongeza walimu na watumishi ambao wamesimamia, lakini viongozi wa chama. Lakini hapo mradi hautakwama kwa sababu fedha zipo.
Sawa.
Kilichokuwa kimesubiriwa ni kwamba watuambie kama kweli fedha ambayo inadaiwa imefanyika kazi vizuri. Kwa hiyo hawajapata malalamiko, fedha italipwa. Na mwalimu wasalimia walimu na wanafunzi, na watakia heri ya mwaka mpya na Mungu awabariki sana.
Amen.
Jitahidi tutakuja kuwasalimia pia. Na hili hapa ambapo sababu Mheshimiwa Diwani, hili nitalisema. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais Mama Samia amebadilisha utaratibu wa miradi.
Ndio.
Sasa hivi ukiona unaambiwa kwamba kuna mradi, maana yake fedha ipo. Ndio maana tunahimiza wataalamu wetu na sisi viongozi tusimamie fedha ambazo zinakuja. Zamani ulikuwa unapewa mradi alafu unamleka fundi na fedha hazipo. Sasa hivi ukiambiwa kuna milioni 40 itafika kwanza kwenye account, alafu ndio mnaanza kufanya kazi ya mradi hii.
Ndio. Sawa.
Lile jengo lile la bwalo ambalo milioni 100 imeteketea pale, nililipigia sana kelele, wamekuja wakaguzi maalum.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumefanya ukaguzi maalum katika jimbo zima kwenye miradi yote ambayo ilikuwa ni kichefuchefu, ikiwepo Manga Sekondari ambako milioni 100 ilikuja kutoka TAMISEMI, ile fedha imepotea, jengo limedondoka na wataalamu wale wapo.
Ndio.
Sasa ripoti tunatumaini kwamba mwakani hiyo ripoti itatoka. Wale wote ambao wamehusika kwenye kupoteza ile fedha milioni 100, kiasi kwamba sasa hivi hata hii hali yao ikibadilika, kama wanafunzi wakiwa shuleni wangekula kwenye jua na wangeongea kwenye jua.
Ndio.
Kwa hiyo ile tunaisimamia. Ripoti ikitoka basi watu watachukulia hatua, lakini nimeshaomba kwamba ile shule bado inahitaji tupate fedha ijengwe bwalo, kwa sababu lile bwalo linasaidia hata kufanya mikutano, kufanya mitihani ile ya kitaifa, itasaidia hata jamii inayozunguka kama chanzo cha mapato.
Bado ni muhimu sana.
Mtu akiwa na shughuli hapa kijijini atalipia fedha kidogo, alafu shughuli itapata mapato.
Ni kweli. Jina langu ni Leon Chacha Baltazari, diwani wa kata ya KOMASWA. Mheshimiwa Mbunge, kwa mwaka huu wa 2022/23 tuna bajeti ya shilingi milioni 40 zinazotoka serikali kuu kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa mawili. Mheshimiwa Mbunge, madarasa haya unayoyaona matatu haya ni madarasa ya zamani sana. Hata mimi nimesoma hapa darasa la kwanza. Sasa yamezeeka mno kwa sababu ni ya mawe, yanahatarisha usalama wa wanafunzi. Kwa hiyo tungeomba uzisimamie hizo fedha za serikali kuu tuzipate, tujenge angalau vyumba viwili vya madarasa, lakini chumba kimoja tutachukua nguvu za wananchi pamoja na mchango wako wa mabati 54 uliotupatia. Tunashukuru sana kutuunga nguvu hizi. Kwa hiyo hapa tunahitaji vyumba vitatu kama vilivyo, lakini madarasa haya yanatakiwa yaondoke hapa kwa sababu si salama sana kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru.